Kwa majina ninaitwa Spana Boy wa Sakaja na ni mimi ndio macho ya serikali hapa kwa ground, na mimi ninatetea William Samoei Arap Ruto.
Hiyo unataka ishe.
Na mimi nataka kuambia hivi Nuru, mimi hutanitisha. Umesikia? Saa hii mimi niko kwa serikali my friend, unacheza na moto. Niko kwa serikali. Iishe nini? Nini inaisha? Wewe ni nani kwanza? Kwanza acha niende kwa mada. Mumesema mzuri sana.
Kibanda umefungulia bibi yako hii.
Na nimesikia Nuru akisema eti rais achague mambo mangapi? Matatu. Yaani ukiangalia hii mende inaweza peleka rais mbinguni kweli?
Wewe bwana, ongea mambo yako ama hii nini itaisha bwana.
Mimi nauliza hii mende inaweza peleka rais mbinguni?
Yaani
Kitu na mimi nilikuambia utani disturb, umesikia?
wewe unaita mimi mende wewe?
Kama huwezi ongea kuhusu mada, wachana hizi vitu, usisumbue watu bwana.
Uongee mada ama ishe bwana.
We ni
Si ndio
Wacha
mende bwana.
uongee mada na wach mada bwana.
wewe.
We cheza na serikali.
Wacha wewe.
Ongea bwana, bwana,
Na si uongee
Sawa?
huyu jamaa ongee.
Piga ngumi wewe.
Wacha huyu jamaa ongee.
We enda.
Kaa huko ndani.
Sasa acha niende kwa mada.
Bwana, ongelea hii.
Kwanza mimi kitu nataka kusema hivi. Mumesema rais apunguze unga na apunguze mafuta. Wacha nikwambie, rais anachaguliwangwa na Mungu. Na kitu ambayo rais ameamua kufanya ni Mungu ndiye ameamua kuweka muhuri. Sasa hata kama mafuta ilipanda, hata Mungu pia aliweka muhuri. Sababu Mungu ndiye alichagua.
Jamaa anaongea nini hapa?
We achana na mimi Nuru bwana.
Ongea tu mada wewe. Wewe unaongea nini? Wewe unaongea upumbavu hapa mada wewe. Watu wanakuja hapa usema Mungu amefanya.
Sasa acha niseme hivi.
Hao watu wa UDA wanakuwa na akili gani?
Rais wa Jamhuri ya Kenya amefanya kazi zaidi. Wacha ni kwanza niingie kwa mada sasa ile ya kazi. Mahali rais amefanya kazi mpaka mimi mwenyewe nimeona amefanya kazi. Mnakumbuka 2013 wakati Ruto alikuwa deputy president. Saliwaambia atatengeneza viwanja. Alafu ule mlevi akaenda akashikana na ndugu yake. Hakuna viwanja
Bwana huyu jamaa anaongea mbaya bwana.
zilitengenezwa. Sasa mimi kitu nataka kuambia hivi.
Amesema huyu ni mlevi atashikana na nani?
Mimi nimesema ule mlevi, kwani Raila anakunywanga pombe? Mimi nimesema ule mlevi. Sasa saa hii angalia kitu ambao William Ruto amefanya.
Poteza hii Soweto wewe.
William Ruto saa hii hivi tu majuzi tumewin bid ya host AFCON hapa. Na tayari kiwanja ya Kasarani imefungwa. Tayari Nyayo Stadium imefungwa. Tunataka kutengeneza international viwanja hapa Kenya. Mnanisikia? International. Yani my friend, utakuwa ukitoka hapa unaenda pale Kasarani unaona kweli kuna uwanja. Na hivyo ndio rais alikuwa anataka afanye kazi. Mkamsumbua kidogo kidogo, hii confusion kidogo kidogo. Lakini hii confusion uliona tulimaliza huko Mombasa. Hii confusion si tulimaliza. Sasa mimi nataka kuambia namna hii. Niliwaambia rais ako na akili na agenda ingine. So mnaona sasa hii confusion nyingine iko huko Bomas. Sisi hatuna shughuli na Bomas. Sasa hii tuko na focus ya kuweza kuhakikisha kwamba hii nchi tumeiweka to the right track. Na the right track ni kuhakikisha kwamba hawa vijana hawa wanakaa bure, hawana kazi. Tutahakikisha kuwa kazi imepatikana kwa hawa vijana. Ama nasema uongo? Hiyo ndio manifesto ya William Samoei Ruto. Na mimi acha niwaambie ukweli leo. Sababu ya nini saa hii tulisema kuwa tunataka kuanzisha maneno ya kutengeneza manyumba, watu wakatuambia eti hapa, eti yao hawana haja na nyumba. Na mtu mwenye anasimama hapa anasema hana haja na nyumba, haezi kuafford kulipa nyumba ya 5,000. Analipa nyumba 2,000 alafu anasumbua William. Kitu nataka kuambia Wakenya, mpe rais nafasi ya kufanya kazi. And it's going to surprise you my friend. Sijaiona rais ako na akili kama William Ruto. Rais ambaye amejitolea.
Usiku na mchana halali, anafikiria shida za hao wananchi, hao wadogo, hao ambao wako bottom chini kabisa, anataka kuinua maisha yenu. Mnaonaje bwana? Na hiyo ndio rais ako na mpango na nyinyi. Kama mimi ni mtu wa bodaboda, wacha kwanza niwape example. Mimi ni mtu wa bodaboda, mimi nafanya bodaboda, sikatai mafuta imepanda, nakubali, lakini wacha nikuambie, unajua hata kama unataka kuanza safari lazima hii safari uanze mapema, si ni ukweli? Ndio ufike mapema. Na rais ameanza mapema kumaliza hii safari, my friend, nyinyi mtakuwa mnaenjoy nyinyi wote, sababu maisha itarudi chini after hii shida yenye tumemaliza, yenye huyu mlevi anaitwa Uhuru Kenyatta alituletea na ndugu yake. Si hii shida ndio alileta ama ni nani walileta hii shida? Na hii shida tunaenda kuimalizia next year. Mimi nawaambia unga itakuwa 70. Tuliwaambia kuwa tunaenda shambani, si tulienda? Saa hii gorogoro moja ya mahindi, my friend, ni 80 bob. 80. 80. Alafu hapa saa ile sisi tumeenda shambani, wengine wameenda kurusha mawe. Mlikuwa mnataka tufanye nini? Twende turushe sisi wote, alafu Kenya ianguke? Hatukuweza kuenda kurusha sisi wote mawe. Kuna watu wa kurusha mawe na kuna watu wa kuenda shambani. Ndio maana sisi tulienda shambani, wengine wakaenda mawe, na ndio naona huko saa hii ni 100.
Kai 4 minutes.
Asante.